Kwa mipaka yetu kumekuwa na ukosefu wa usalama, na sisi kama viongozi hatutanyamaza wakati tunaona watu wetu wakiuliwa. Huyu ambaye tunazika hapa leo ni baba ya watoto, ni mume ya watu, na amepoteza maisha yake kwa njia ambayo haikuwa sawa kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Hivyo ndo tunataka tuombe wakishirikiana na county government hizo police stations zikuwe equipped. Na imekuwa serious ya kwamba hata kuna ingine iko Nuu na iko Nguni ambao watu wa Tana River walisema haipaswi kujengwa hapo kwa sababu wamezoea kuja kwa kaunti yetu kuja kulisha mali yetu kwa lazima. Kama viongozi wa kaunti ya Kitui ni lazima tusimame imara na tuhakikishe ya kwamba tumelinda mali yetu.
Huyu Pius Ndaka alikuwa mfanyikazi wangu na alikufa the year 2023, na hata wa sasa saa hii ndio tunamsika kwa sababu DNA ilichelewa sana, na this time tumepata DNA. Na ile kitu mimi ningeomba serikali, wale watu waliua Pius walishikwa moja na akachiliwa, na kwa sababu huyu Pius ameacha bibi na watoto wawili. Mimi ninaomba serikali kupitia kwa ofisi wa CCIO ambao tuko naye hapa, sisi ninaomba watu wa Tana River ambao tunalisha ng'ombe nao pande hiyo, sisi hatuna shida na nyinyi, lakini mkikuja huku tafadhali tunaomba usalama, tukue marafiki, tujue Kenya ni yetu. Kenya ni moja, hakuna Msomali na hakuna Mkamba.